Na kujia kwa wakati mwingine tena. Sema badiliko kubwa linategemea msingi ambao ni maombi. Badiliko kubwa kwa mtu linategemea sana msingi mkubwa, msingi mzuri ambao ni wa maombi. Chochote utakachokifanya kinategemea sana msingi wa maombi. Chochote kitu cha aina yoyote utakachokifanya, imradi tu ni chema, kinategemea sana ili uendelee kukifanya, kinategemea sana msingi wa maombi. Badiliko kubwa kwa mtu linatokea kwa sababu ya msingi, kwa sababu ya msingi wa maombi. Maombi ndo msingi pekee ama ndo bidhaa pekee ambayo ina uwezo wa kumlainisha mtu, ina uwezo pekee wa kumbadilisha mtu, wa kumchochea abadilike zaidi na zaidi. Kwa hiyo maombi ndo kitu pekee kilicho na uwezo wa kumchochea mtu atende mema. Ndo kitu pekee kilicho na uwezo wa kumchochea mtu awe na moyo wa kutenda mema. Ndo kitu pekee, maombi ndo shughuli pekee yenye uwezo wa kumponda ponda mtu. Ndo shughuli pekee yenye uwezo wa kumfanya mtu afanye wema kutokea ndani ya moyo, kutokea ndani ya moyo. Ni maombi pekee ndiyo yaliyo na uwezo wa kumfanya mtu abadilike. Ujasiri ni kitu kilichotokana na maombi, na maombi. Yaani hata kama kuna vingine vinavyofanya uwe jasiri, lakini katika hivyo maombi hayasahauliki, maombi hayakwepeki. Kwa hiyo maombi ndo msingi pekee wenye kumfanya mtu abadilike, wenye kumfanya mtu abadilike, apondeke pondeke. Ndo shughuli pekee yenye uwezo wa kumaliza mambo, ndo shughuli pekee yenye uwezo wa kumbadilisha mtu. Naamini kabisa ukiweza maombi, basi wewe umeweza, naweza ikasema umeweza maisha. Ukiweza maombi, umeweza maisha, umeweza maisha. Nazungumzia maombi ambayo yenyewe ni zaidi ya biashara. Yaani kama una uwezo wa kufanya biashara, usipofanya siku yani kufanya leo, kesho siku 2 3 4 5 haufanyi, fanya leo siku 5 6 haufanyi, kama itakukata, basi maombi nayo ni vivyo hivyo. Biashara yenye uwezo wa kulipa ni ile ambayo utakuwa ukifanya kila siku, utakuwa ukifanya kila siku na kwa moyo, utakuwa ukifanya pasipo kukata tamaa, utakuwa ukifanya fanya. Basi vivyo hivyo na maombi ya kuomba siku zote ama kila siku, ndo maombi ambayo yaliyo na uwezo wa kukubadilisha, ndo maombi pekee yaliyo na uwezo wa kufinyanga moyo, ndo maombi pekee yaliyo na uwezo wa kukufanya uwe mtu aliyetakiwa, uwe mtu aliyetakiwa, Takiwa uwe mtu aliyetakiwa kweli. Ni maombi pekee yaliyo na uwezo wa kufanya mtu akawa mtu katikati ya watu, ukawa mtu. Ni maombi pekee. Mimi nakuhakikishia, nasema inawezekana, nasema inawezekana. Basi bila ya kupoteza muda, nikutakie neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Takujia wakati mwingine tena. Amen.